Katika ulimwengu huu wa leo wa ushindani wenye madaktari, mainjinia, wajasiriamali na watu wenye ujuzi mbalimbali, kutoka kimaisha inahitaji jitihada kubwa na za kipekee. Wengi ambao huacha kujishughulisha huishia kuwa masikini na kuwa ombaomba mitaani. Lakini je, hivi unafahamu kuwa ombaomba ni miongoni mwa shughuli yenye faida kubwa sana nchini India? Kabla mwaka 2018 haujaisha, hapa na kufahamisha ombaomba watano matajiri sana nchini India. Namba 5, Masu. Masu anafahamika pia kama Malana Khani, ambaye ni ombaomba tangu miaka 1960 na amekuwa akijiingizia kipato chake kila siku kwa kuomba mitaani. Inaelezwa kuwa pia kila anapoamka katika nyumba yake huelekea katika eneo la kuomba, kisha kubadilisha mavazi na kuvaa yale ya kuomba, na baadaye hufanya kazi hiyo kwa masaa 8, kisha hubadilisha nguo zake za kazi, yaani kuomba, kisha huvaa nguo nzuri na kurudi nyumbani kwake. Masu inaelezwa kuwa anamiliki vitu vyenye thamani ya dola za Kimarekani 4228.8, ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 98 za Kitanzania. Namba 4 inashikiliwa na Savatia Devi. Huyu ni ombaomba maarufu sana nchini India. Kama ambavyo imezoeleka kwamba ombaomba wengi hawana sehemu za kuishi, lakini huyu anamiliki nyumba yake binafsi iliyo karibu na jumba la sinema nchini humo. Inaelezwa pia ombaomba huyu ana maisha mazuri na hii ni kutokana na shughuli yake hiyo. Namba 3, Sambhaji Kale. Ombaomba huyu inaelezwa kuwa amezaliwa katika familia ya watoto 4 na ni yeye pekee anayeomba mtaani. Inaelezwa pia kuwa Sambhaji huingiza karibu kiasi cha rupii 1000 kila siku, ambazo ni sawa na shilingi milioni 2,300,000 hivi za Kitanzania kila siku. Sambhaji anamiliki kiwanja katika eneo linalofahamika kama Virar, lakini pia anamiliki nyumba pamoja na viwanja mbalimbali katika jiji la Maharashtra. Inaelezwa pia kuwa ombaomba huyu anahifadhi kiasi kingine cha fedha katika benki ili aweze kuendesha maisha yake na amewekeza pia katika biashara mbalimbali. Namba 2, hapa unakutana na Krishna Kumar Gite. Ombaomba huyu hupendelea kuomba katika eneo lifahamikalo kama CP Tank pembezoni mwa barabara ya Mumbai, na inaelezwa kuwa huingiza karibu kiasi cha rupia 1500 kwa siku, ambazo hii ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 3,400,000 za Kitanzania. Inaelezwa pia ombaomba huyu anamiliki nyumba ambayo anaishi na kaka yake, na taarifa zinasema kuwa licha ya kuwa yeye ndiye anayeomba, lakini kaka yake ndiye anayepanga matumizi na kusimamia fedha anazoingiza. Namba 1. Namba 1 inashikiliwa na Bharat Jain mwenye umri wa miaka 49, ambaye huyu ndiye anatajwa kuwa ombaomba tajiri kuliko wote nchini India. Anamiliki apartment na pia anamiliki duka ambalo amepangisha na anapokea rupii 10,000 kwa mwezi, sawa na zaidi ya shilingi milioni 23. Umesoma hiyo? Nimekamilisha listi ya ombaomba watano matajiri zaidi kule nchini India. Usiache kuandika katika upande wa comment hapo chini nikuletee ipi siku za mbeleni. Usiache pia kusubscribe ili tuwe karibu. Mimi ni Charles Kombe.